Mimi kama nilikuwa serikali, hata ule mchezo mimi kama waziri kwa mfano ama director of education angekuwa pale na participate tu na asikize fun, asikize vile watoto wanaongea, vile wanapatia feedback. We are creating mountains out of molehills. Serikali haitakani kuwa insecure. Kama tunakuwa insecure, kiwango cha kuogopa watoto wetu wenyewe, kiwango cha kuogopa wale watu ambao walisema hawana uwezo wote wakawafukuza kwa serikali, sasa hao ndio wanatisha serikali. The government is not supposed to be so easy to scare vile serikali ambayo inafanya. Maana serikali ikaanza kuwa easy to scare, wataanza kutumia tactics ambayo sio nzuri za kuintimidate watu, za kufinya watu. Na mi naona hii serikali hapo ndio.
Okay, mpenzi mtazamaji, ujambo na karibu. Hapa ni PAP TV, naitwa Ikua Wang'ang'a presenter. Na mpenzi mtazamaji, tunaendelea kuzungumzia swala la Butere Girls pale ambapo play yao imekataliwa pale Nakuru, ambapo wamekuwa wafanye presentation ya Echoes of War, na basically viongozi tofauti tofauti wamezungumza. Kuna wale wamesema ni siasa na kuna wale ambao wamesema wanafunzi wanafaa kupewa ruhusa kupresent hiyo play yao, kwa sababu mpenzi mtazamaji, cha kwanza kuna wale ambao wanasema ni siasa, lakini kuna watu wanauliza ikiwa ni siasa, kwa mfano ambayo wanasema yule seneta wa anajiita Malala, Cleophas Malala, tuseme ni siasa. Kuna watu wanauliza hii play imepitaje kutoka shuleni ikapita county ikapita divisional? Unaelewa mpenzi mtazamaji, kuna zile stages ambazo kabla play haijafika national inaruhusiwa. Wale ambao ni education officers ambao wamepitisha hii play na hao watoto wakawa wameshinda kwa hizo section zote, itakuwaje sasa ikifika national ndio inakuwa ni siasa? Je, ni upande wa serikali unaingiza siasa ama ni upande wa opposition? Mpenzi mtazamaji, nataka kwa sasa tukuwekee video ya Natembeya, gavana Natembeya ambaye amesema a good play, kwa sababu huo ni mchezo tu wa kuigiza, lazima ureflect reality ama mambo ambayo yanawa affect wananchi. Na mpenzi mtazamaji, kabla hatujaenda kwa point zingine, mimi ukukumbusha unatupiga support kwa kudial star 802 hash account 845124, star 802 hash account 845124. Cha pili ni kwamba ameweza kuzungumzia ya kwamba this is a feedback, wakati wananchi wanaruhusiwa kusema hiyo ni jinsi tu viongozi wanaweza jua wananchi wanataka nini kutoka kwa wao, ama ni nini kimekosekana, makosa iko wapi, ni wapi watarekebisha, ni wapi watajijenga. Kwa hivyo play hii ingeruhusiwa, ingekuwa ni feedback kwa uongozi, either wajue uongozi uko sawa, una makosa gani, ni wapi serikali irekebishe, na nafikiria ni point mzuri. Kingine mpenzi mtazamaji, ambacho Natembeya ameweza kukizungumzia ni kwamba amezungumzia message versus messenger. Kuna watu wanasema itakuwaje Malala ni mwanasiasa na kisha aweke play ambayo ni ya kuwasaidia wananchi? Naye Natembeya anasema cha muhimu si yule ambaye ameandika play ama yule ametumana play ichezwe. Je, message ambayo iko ndani ya play, je, ni kitu cha msingi ama ni kitu ambacho kiko sawa? Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, basically ni mambo ambayo ameendelea kuyazungumza. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare. Na Natembeya pia ameongeza kitu ambacho kinaitwa freedom of expression, ya kwamba lazima wananchi wa Kenya, aidha ni wanafunzi ama ni watu wazima, wazazi, na tukiwa tunakanyagia mambo haya, basi tunaonyesha kwamba wanafunzi wanaweza ona tatizo mahali fulani na wanyamaze. Wakenya wanafaa kuona matatizo mahali fulani na wanyamaze. Je, tutakuwa tukijenga taifa kwa njia hiyo na tunakuza generation gani ambayo, mpenzi mtazamaji, ni ya kuona makosa na wakati wanaileta mbele ya umati inaonekana kana kwamba si kitu kizuri? Kwa hivyo, je, itakuwa ni sawa wanafunzi wakinyamazia makosa ama itakuwa ni vizuri mpenzi mtazamaji, wafanye kile ambacho tunasema ni kuexpose matatizo ambayo yanawakumba, na si katika taifa tu. Kuna walimu ambao wana matatizo. Je, wanafunzi wanafaa kuexpose? Kwa sababu kuna matatizo mengi ambayo yana affect wanafunzi, wananchi wa Kenya. Kwa hivyo freedom of expression ni kitu ambacho Natembeya amekitaja. Kingine kwa haraka haraka kwa sababu ya muda ni kwamba lack of space one day. Amezungumza point ya kwamba ikiwa kutafungiwa ukweli, siku moja ukweli huu utachipuka na njia ambayo itachipuka hawataweza kuzima moto. Kwa hivyo serikali inafaa kuallow hii freedom, kwa sababu uchungu ukikolea ndani huenda utachipuka na hakuna mtu ambaye ataweza Kuzima. Kingine ni kwamba Natembeya amesema ya kwamba kwa nini serikali, na ni kuu sana, inatengeneza mlima kutoka kwa vitu vidogo vidogo. Just imagine, mambo ya serikali yamesimama kuzungumziwa. Sasa serikali inazungumzia Butere Girls ambayo hata haiko ndani ya serikali, haiko ndani ya opposition, ni wanafunzi tu. Why is the government creating mountain out of small things? Sijui kama ni swala ambalo liko sawa. Kingine ambacho Natembeya amekitaja, amesema kuna insecurity ndani ya serikali na sijui itatatuliwaje. Je, serikali inafaa kuwa secure? Mpenzi mtazamaji, tuandikie maoni yako hapa. Cha mwisho ambacho Natembeya amekizungumza, amesema ya kwamba hatufai kuwa na serikali ambayo it is an intimidating government kwa sababu ya wale ambao wana opinion tofauti. Na mpenzi mtazamaji, just imagine ukiwa uko na maoni tofauti, kwa mfano mzuri tutumie mfano wa huyo ambaye alikuwa CS wa public service, CS Justin Muturi, ambaye mpenzi mtazamaji alikuwa anasema tumekataa abduction na tumeona ameondolewa pale serikalini. Na swali linakuwa je, mpenzi mtazamaji, je, opinion ambayo iko tofauti na serikali aidha kwa minajili ya kujenga serikali inafaa kukanyagiwa chini ama serikali inafaa kusikiza na kufanya jambo? Mpenzi mtazamaji, Natembeya amesema we can't be silenced, kwa sababu kuna platform mingi ambazo hata tukinyimwa National Theatre, tukinyimwa kuperform pale Nakuru, kuna wanafunzi wengine watachipuka mahali pengine. Kuna platform kama mitandao, platform ziko mingi mpenzi mtazamaji. Basically kile ndicho Natembeya ameweza kukitaja. Nitakuwekea video ya Natembeya akizungumza mambo hayo kwa undani sana. Mimi naitwa Ikua Wang'ang'a na hapa ni PAP TV. The only way unaweza tu support ni kuchukua simu yako na dial *802# account 845124, *802# account 845124. Subscribe, comment, share, tupatane kwa the next video. Lakini kwanza msikize gavana Natembeya akisema serikali wacheni kutengeneza mambo ambayo ni mlima kutokana na vitu vidogo vidogo kama watoto wa Butere Girls ambao wanacheza ule mchezo wa Echoes of War. Mpenzi mtazamaji, maoni yako ni gani? Je, serikali inafaa kupigana na Echoes of War ama inafaa kuruhusu watoto hao wacheze alafu wananchi waamue, je, kuna matatizo ndani ya serikali ama hakuna matatizo ndani ya serikali? Tupatane kwa the next video, but kwanza sikiza gavana Natembeya akisema ya kwamba this government can't silence us. Mpenzi mtazamaji, tupatane kwa the next video.